Ya habari ambapo tunaambia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wakuu wa wilaya za Ilala na Temeke jijini Dar es Salaam wamepokea msaada wa mabati na vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya shilingi milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa shule za msingi katika wilaya hizo kutoka katika kiwanda cha MMI Group cha jijini Dar es Salaam.
Msaada wa vifaa hivyo ikiwemo mabati na nondo inatokana na baadhi ya wafanyabiashara kuguswa na kuitikia wito wa serikali ya awamu ya tano kusaidia shule zilizokumbwa na mafuriko ya watoto zikiwemo za Maji Matitu, Mbande na Msongola wilayani Temeke. Mwenyekiti wa muungano wa makampuni ya Motsan Subash Patel amesema wameguswa na tatizo la wanafunzi kukosa miundombinu ya kusomea na kuahidi kusaidia zaidi pale penye mapungufu.
Kama wewe unaishi kwenye jamii halafu hii jamii unaishi nao hawana hata sehemu ya kusoma, kwa kweli inatugusa. So mimi, viwanda vyetu pamoja na ndugu zetu ambao tuko jirani ambao ni Esteem Construction Company na Export Trading Company, tutakabidhi vifaa vya ujenzi ambayo ina thamani ya milioni 200.
Wilaya ya Ilala na wilaya ya Temeke, Bwana Subash, wameelemewa sana. Katika hizi shule tunazozisema, ya chini kabisa ni watoto zaidi ya 3,000. Kwa hiyo inacheza kwenye 3,000 mpaka, kwa sababu registration inakwenda mpaka mwisho wa mwezi huu, tunaweza tukafikia kwa mfano Maji Matitu watapiga tu kwenye 5,000 hata 6,000 watafika.
Wakuu wa wilaya za Temeke na Ilala wamesema tatizo la wingi wa wanafunzi limekuwa kubwa, ambapo katika wilaya Temeke mahitaji ya shule pekee ni 34, lakini mpaka sasa ni shule tatu tu ambazo zinajengwa.
Hata ukiangalia kwenye uhamiaji wa watoto wanaohamia shule mpya pale, utakuta kwa wiki ni watoto 200, kwa wiki nyingine 200. Kwa hiyo kwa maana hiyo tutaendelea kuongezeka. Kwa hiyo tunahitaji msaada huu sana. Wilaya yangu sasa inahitaji kujenga shule mpya 32. Mpaka sasa hivi tumejitahidi ni shule hizo mpya takriban 4 ambazo sasa zinajulikana zitaweza kuanza.
Kwa kazi pia ulioifanya kuhamasisha wadau wengine na wao wachangie katika kusukuma maendeleo ya mkoa wetu wa Dar es Salaam mbele kwa haraka. Kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa, mtu mmoja hawezi, lakini kwa umoja wetu tunaweza.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.